Changamoto zao, au unapofika tu unaongea naye dakika chache na kumaliza, kwa sababu watoto hao wanatakiwa muda wa kutosha kusikilizwa. Na huyu mtoto ili akueleze ukaribu wa matatizo yake, ni lazima ujenge upendo wa kutosha kuamini. Sasa pima wewe, huyu mtoto kwako, ukaribu wako wa kukueleza shida zake, unaweza ukasema mimi mwanangu niko naye karibu, ananieleza shida zangu zote, lakini nikwambie leo mtoto wako ana siri kubwa ambazo wewe mama huzijui. Tuko pamoja? Ndio maana kuna mama akiitwa anaambiwa, anasema hapana, huyo sio nani, mtoto wangu. Ana 100% ya tabia za mwanaye, lakini watoto wana siri kubwa ambazo wanapitia, na anajiuliza nimwambie mama kitu gani? Kuna kijana amekuwa na mama yake tu anamlea, na mama kila siku anamwambia, mwanangu, unaona jinsi ninavyohangaika kwa ajili yako. Si unajua sisi wa mama, mimi ndio nahangaika kila kitu, na mtoto anaona mama yuko mwenyewe single mother, anatoa pesa, anahangaika, analipa ada na kila kitu. Kumbe yule mtoto akiwa sekondari akaanza kuvuta misokoto ya bangi, lakini hakuna mtu anayefanyaje, anayejua. Yule mvulana amesoma sasa, amekuja vyuo, bangi umeshaivuta miaka 6 7, unajua inaanza kuleta madhara. Akaanza kusikia vitu vinatembea kichwani, akasema, akamwambia mama, nasikia kama vitu vinatembea kichwani. Wakaanza kusema sasa, kwa sababu baba yako yule amejua sasa uko eneo hili, anaweza akawa ametuma vitu fulani, na kwa sababu baba yako anatokea mkoa fulani na ameona wewe umeendelea umefaulu mpaka huko, kwa hiyo kuna vitu baba yako anafanya. Sasa aliposema vile, yule kijana wakaanza kwenda kwenye maombi na mama, lakini wanatoka maombi, anarudi anavuta msokoto wa nini? Wa bangi. Ndio ile tuliosema maarifa yanatakiwa sisi kwa wamama waombaji kujua. Kwa hiyo yule kijana ameenda akafika siku akamwambia mama, ninaona asubuhi nimeamka lakini sioni sehemu zangu za siri. Mvulana mkubwa akavua nguo kumwonyesha mama yake, kapaniki na yeye yuko na mama. Mama, sizioni. Tayari kijana ameshaingia kwenye magonjwa ya akili. Kwa hiyo alivyokuja niongee na kijana, kijana akaniambia moja tu, katika vitu vyote ninampenda mama yangu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo madam unavyonihudumia hapa, sitaki mama yangu ajue kwamba nilivuta bangi au ninavuta bangi, kwa sababu mama ana invest a lot kwangu. Umeona? Kwa hiyo sasa huyu mtu anatakiwa kupata daktari na anatakiwa kwenda hospitali na mama lazima ahusishwe. Kwa hiyo ikabidi tu kama counselors tuongee na kijana ili aone ni kawaida, ili mama apewe hiyo taarifa. Lakini hapo daktari ameshakuja wa afya ya akili. Kwa daktari amepelekea yule mtu akakuta kweli ameingia kwenye magonjwa ya nini? Ya akili. Sasa kama ameingia kwenye magonjwa ya akili tufanyeje? Kwa hiyo akaanza dawa, lakini kumstopisha ule muda wa saa 2 alikuwa anavuta bangi kupata kazi nyingine. Lakini mama yeye alikuwa anajua tu ni kuna ushirikina unafanyaje. Kwa hiyo anakwenda kukemea kwa kujua kuna pepo, lakini pepo lipo, lakini na bangi. Sasa tunafanyaje wa mama? Kwa tunatakiwa kuingia magotini kuomba. Kwa hiyo hiyo ni picha niliyokuwa nataka nikupe uweze kujua kwamba kuna hizo changamoto kwenye jamii ambazo tunakutana nazo. Mimi nataka tukaangalie kwanza aina za makuzi alafu tuende kwenye malezi. Makuzi yapo ya aina 5. Katika kuangalia maeneo matano, la kwanza ni makuzi ya mtoto kimwili. Tunaangalia makuzi ya mtoto kimwili, lakini ya pili tutaangalia makuzi ya mtoto kiakili. Ndio maana unaweza ukasikia mtu anaongea anasema huyu ana mwili mkubwa tu lakini akili yake ehe. Kwa hiyo tunaangalia makuzi ya mtoto kimwili, ya pili kiakili, Ya tatu tunasema makuzi ya mtoto kimaono. Mtoto ana maono yake. Tunaangalia makuzi ya mtoto kimaono. Alafu tunaangalia makuzi ya mtoto kijamii, jinsi anavyohusiana na jamii. Lakini katika makuzi tunaangalia makuzi ya mtoto kitabia. Kwa hiyo aina tano. Tunaenda kimwili, tunamwangalia, yani mtoto yule ana haki yake ya kukua kimwili, ana haki ya kukua kiakili, ana haki ya kukua kimaono, ana haki ya kukua kijamii na kukua kitabia. Lakini katika kukua kimwili tunasema ni ongezeko la umbo la mwili. Wewe unajiangalia ulivyokuwa mdogo mpaka sasa. Sasa ule tunasema ni ongezeko la kimwili. Kimwili tunajua mtoto anavyokuwa, tunawafundisha watoto wana mada yao vijana, tunapowafundisha makuzi ya vijana adolescent. Kwa hiyo anajua jinsi anavyokuwa na kuweza kuhimili hisia zake. Kwa hiyo hapa sisi tunapoangalia kimwili, jua mtoto wako anakuwa, kuna mahitaji anahitaji, na wewe kama mzazi unatakiwa sasa umkuze kwenye maadili yapi? Kwa sababu katika kimwili anakuwa, walimu kazi yao shuleni wanashughulika na ukuaji tu wa akili sana ya mtoto. Ndio maana anapewa hesabu darasani, anapewa somo hili nini, mtoto wako amefeli, mtoto wako amefaulu. Kwa asilimia kubwa wenyewe wanadili na ukuaji wa akili. Ukuaji wa mwili, wewe mzazi ndio unatakiwa umwangalie huyu mtoto anapoamka asubuhi, amepiga mswaki, mwili ule, kuangalia mwili wa mtoto, ambapo sasa wazazi wengi tunakuwa bize, hatuna muda. Katika ule ukuaji wa kimwili ndio muda wa kumwangalia na kumsaidia mtoto. Kama ni binti anaanza kukua, kuna dalili zote za kuonyesha ukuaji kwake. Wewe kama mama una nafasi gani ya kuongea na mtoto? Mzazi anakuambia